Maana yeye ndo atataka kuja labda kumdhibiti sana Baleke kwa sababu anamjua, au labda atapangia kwamba anamuelewa Baleke. Na ni kwa mfano tuseme anavyomuelewa Baleke na maana anaielewa timu nzima, au anamuelewa Baleke tu. Kwa hiyo yeye ana hofu kwamba ya Baleke anaweza akamfunga.
Salamu ziwe nyingi kwa Arsene Zola.
Sio kweli. Bado nao hao wanaosema anamjua Baleke bado nao, sio kweli.
Umewajaza hapa.
Sio kweli kwamba kwa kusema eti yeye anamjua Baleke ina maana ndo Baleke atafunga peke yake. Na ndio maana hata mchezo wa Simba na Yanga walimzonga sana Baleke kwa kusema kwamba kwa vile ameshaambiwa kwamba huko Baleke ni hivi hivi hivi, kwa hiyo pia hata Yanga walijitahidi sana kumbana Baleke ili asifunge, lakini walikuja wakakung'utwa. Kwa hiyo na wao naambia vile vile, kama anasema kwamba eti Baleke wanamjua, wanamfahamu, mimi naambia usijisumbue sana kwa Baleke. Mfungaji sio Baleke peke yake.
Golini leo anasimama Ali Salum au golikipa namba 2 Beno Kakolanya. Vipi unaongeleaje golini? Kuna uhakika kweli leo wa kutoka na clean sheet?
Mimi nimesemaje? Uhakika tunao, tena bado tunao sana, kwamba leo hapa sisi tunatoka vizuri, tunamlisha mtu mbili kama tulivyompiga yule.
Goli mbili nunge bila majibu.
Mkono wa Idi yani tunampa.
Lakini mbili unaziona zinatosha mkielekea Morocco. Waarabu wanaonekana kuwa ni wabaya sana wakiwa kwao kuliko wakiwa kwa ugenini. Vipi?
Mimi ninachosema kwamba tukiwafunga hapa hata kwao nina imani pia watafungwa.
Sawa, shukrani.
MAMA BOCCO, naona umebeba kibuyu hapa.
Huu mzigo wangu.
Hii nini kwenye mechi ya leo dhidi ya WYDAD?
Huu yani ni mzigo wangu, ni mzigo wangu ambao unaonilinda mimi.
Unakulinda wewe. Sasa mbona umekuja nao kwenye mechi kama hii, kuna maana gani?
Na ndio huwa anatembeaga nao katika mechi kama huu, unanilinda mwenyewe huu mzigo.
Watu wanakuambia Simba wanatumia sana ndumba, ndio maana mnakuja na vitu hivi. Wananchi wanakuambia kwamba hata kwenye mechi ambayo mlicheza nao watani wa jadi mlitumia vitu kama hivi.
Sio kweli wasiwasi wao, kwa sababu walikuwa hawana uhakika kama tutawafunga. Yaani Yanga walikuwa hawana uhakika, na kupa 100 kwa 100 walikuwa hawana uhakika kabisa kama sisi tutawafunga tena goli mbili. Walikuwa hawana uhakika na ndio maana tukawafunga, ndio maana wakasema kwamba tunategemea eti kwamba ni uganga. Sio kweli.
Kwenye mchezo wa leo dhidi ya WYDAD Casablanca, kitu gani ambacho unakiona MAMA BOCCO?
Kwa kitu cha kukiona mimi ni magoli tu wanapewa. Tunawafunga tu.
Funga mnadhani ni kirahisi
Yaani kwa mimi ninavyosema, kama wanavyosema kwamba tukiwafunga kwamba sisi eti tunatumia ndumba, sio kweli. Ila mimi nasemaje, tutawafunga kwa sababu bado tuna furaha kubwa sana na wachezaji wangu nina imani wana furaha kubwa sana na wana imani leo ya kucheza vizuri kuliko walivyocheza juzi.
kucheza vizuri kuliko walivyocheza juzi.
Kwa ajili ya kumfunga huyo Wydad.
WYDAD Casablanca ni bingwa mtetezi wa klabu bingwa barani Afrika. Yaani alichukua msimu ulioisha. Unadhani Simba atakutana na ugumu kiasi gani kukutana na WYDAD?
Ugumu utakuwepo, lakini kutokana na wanasimba pia walivyojifunza na walivyokuja sasa hivi wako moto, nahisi matokeo yatatokea mazuri na Wydad watakaa.
Na WYDAD watu.
Watakaa, mimi nasema.
Una kitu gani cha kuambia wachezaji wa Simba kabla ya mchezo?
Yaani kitu ninachowaambia wanangu wachezaji wa Simba, naomba leo mjitahidi, msilete masiala, msilete mbambamba. Yaani naomba leo mjitahidi kama mlivyojitahidi juzi, tena ipite iwe zaidi yake ili tuwatoe hawa WYDAD Casablanca.
Kati ya Kibu D na Bocco, ukaambiwa nani aanze kwa mchezo wa leo?
Aanze Kibu.
Kwa nini Bocco asianze?
Aanze Kibu kwa sababu Bocco si unajua wanamsema sema sana, anaweza akaanza kidogo tu akikosea kunakuwa na lawama sana, wapenzi wenzangu huwa wanapenda sana kuongea ongea. Kwa hiyo mimi niliomba tu aanze Kibu Dennis.
Mwanao awekwe benchi.
Akae kwanza, ataingia tipu ya pili.
Neno lako la mwisho kwenye mchezo huu unaongea kitu gani?
Neno langu la mwisho, ninawaomba wanangu wachezaji, yani naomba leo naongea mama yenu, mnisikilize. Naomba mtoe, kila mtu atoe stress, asiwe na stress.
Atoa?
Kila mtu atoe, kama ana stress atoe stress. Acheze leo mpira kwa kujituma, tena kwa nguvu zote, ili tutoe aibu yetu, tuwe na sisi katika nini ile nini nini kwenye nini ile
Uingie kwenye nini? Uwe kwenye nini?
ile kutoka robo finali nusu finali. Tuwe kwenye nusu finali. Naomba wanangu mcheze vizuri leo, mtoe stress zenu. Mimi mama yenu naomba tuingie nusu finali. Sina mengi ya kusema, naomba wanangu mcheze vizuri kwa siku ya leo.
MAMA BOCCO anakuambia mtoe stress zenu leo, Mtashinda dhidi ya WYDAD Casablanca. Asante.
Na angekufa tano Messi dhani sasa hizi wasingepigana mikwaju. Kwa hiyo ina maana yale yote yalikuwa mazoezi, lakini tumewaonyesha kwamba Simba sisi ni wakubwa. Kwa hiyo wachambuzi sasa hivi watuongelee mazuri kwa yale tulioyafanya. Simba ni kubwa kuliko. Kwa hiyo haya ndo mashindano yetu sisi. Tunaenda kupambana hapa ili kuweka ufalme wetu wa wanasimba, na tutaandika historia mpya pindi tukamtoa bingwa mtetezi wa klabu bingwa WYDAD Casablanca. Uwezo huo tunao na nia hiyo tunayo, na kama atatoka huyu basi mimi na hakika Simba itacheza nusu finali, kwa sababu hapa tulipofika sisi huwezi kukaa ukamkuta kibonde. Wewe utamkuta kibonde wapi? Timu zote zipo kali, Raja mkali, lakini WYDAD mkali, lakini ukiwaangalia nao wengine ni wakali. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba namtaka huyu. Sisi ndio maana tukawa tunasema yoyote atakayokuja sawa. Kwa hiyo tuje tupambane hapa, tuhakikishe kwenda, na kama tutafungwa, kama itatokea kufungwa bahati mbaya au tukatokea kutolewa, tunaweza hapa kuwafunga lazima. Hapa kuwafunga lazima, kwa mapambano tulionayo lazima tutamfunga. Labda inaweza ikawa ndo bahati mbaya imetokea aggregate tofauti tukatolewa, basi tunajua wapi pa kufanyia maboresho. Viongozi wamekaa sasa hivi, unamuona Moa anafuatilia kila siku timu, lakini unamuona Salimu Try Again anajua wapi tulipokwama, na viongozi wenzake Murtaza Mangungu na wengine. Basi nahakikisha mwakani tutawakilisha vyema kabisa, vyema kabisa kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo huu wito huu wa wanasimba, tunatakiwa turudishe imani kwa timu yetu. Timu yetu bora, ndio maana leo hii inacheza kwenye nafasi hii. Kwa hiyo ina maana na hakika kabisa leo ushindi tutaupata, Mungu akitujalia tutapata ushindi mnono, afu kule tutaenda kusakafia tu kumaliza mechi na kurudi hapa. Na nahakikishia wanasimba hatujawahi kufanya yale mambo ya kupokea wachezaji wetu airport, ni kwa siku nyingi sana hatujayafanya. Unakumbuka mara ya mwisho goli la Emmanuel Yoku tukajazana, lakini kuna mengine waliojaza pale ikasababishwa kujengwa kwa Mkapa baada ya nani hayati Benjamin Mkapa kuona, akauliza hawa wamekuja kunipokea mimi, Simba hiyo, ndo akasema hapana, inabidi niwajengee uwanja, ndo ukaitwa huo. Ndo maana tukisema Lupaso tunajivunia uwanja wetu. Huu uwanja umesababishwa na sisi kujenga. Kwa hiyo tuna hakika tukienda kumtoa WYDAD siku ambayo timu inarudi hapa nyumbani, mimi na hakika ule uwanja wa ndege kuanzia Tazara mpaka Banana patakuwa hapafai, magari yote yazuiwe, tutaenda kuwapokea mashujaa yetu kwa kishindo. Kwa hiyo nasema tu wachezaji naamini wako vizuri na nia wanayo. Juzi mazoezi yalikuwa mazuri, tulivyocheza na watani wetu tumewaonyesha kwamba kuna mbingu na ardhi. Unajua Kinega anaishia hapa mawingu hapa katikati katikati, lakini mwewe unamuona yuko mbali. Kwa hiyo ina maana ndege ya Urusi huwezi kuifananisha na ndege ya kawaida fast jet, haiwezi kufika kule inayopita ndege ya Urusi. Kwa hiyo ina maana sisi na wao tuko tofauti. Ndio maana leo na mashindano tunayocheza wao wako, sisi tunasema tu hawa WYDAD ndio wanakuja hapa, basi tuna hakika kitakachowafika hapa hakuna wa kuwaombea.